Unaweza ukanionyesha ulivyopima?
Ndo na nini, kumbe simu nilikuwa nimeizima, inaiwasha.
Mmeo yuko wapi?
Mume wangu leo yupo kazini.
Hiyo pini na hivyo vitu ungeviweka kwenye mfuko.
Ndo nafikiria.
Hii ni mara kwangu mimi ni mara ya tatu, kwako wewe ni mara ya nne, si ndio? Okay. Hii tofauti.
Ni tofauti kipimo.
Tunaona maji tofauti na unavyoweka na kipimo.
Hayo maji alisema kwenye hawezi kutoa ile chupa, nikamwambia nivutie kwenye bomba la uhuni huo.
Huu ni uhuni.
Hata mstari nilivyouona mwenyewe nikaona kabisa tofauti. Tena mume wangu akaniambia kwa nini huku nini kule kule, ni bora uende kule kule. Kwa sababu mstari tena ulikuwa umekoleza kuliko tunavyotoka huku. Kwani vipo vipimo kama hivi ambavyo vinauzwa sehemu nyingine?
Sijui maana, ila Zanzibar nimesikia vipo.
Zanzibar?
Zanzibar kuna mtu mmoja alinunua akaja nacho. Dar es Salaam kubwa, huwezi kusema hakuna wakati hujatafuta. Lakini kwa maduka zile pharmacy kubwa ambazo wanauza madawa ma vifaa vya tiba hivi ambavyo viko hivi hamna. Viko hivyo ambavyo vimepishana pishana tarehe na nini. Lakini ukitafuta unaweza ukapata.
Jina lake ndio hilo hapo.
Unaweza ukapiga picha hapo ukatafuta.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Grupu la damu sijalijua, japo mume wangu kaniambia tabii tufanye mpango tu nini tukapime tujue grupu. Ni majibu ya grupu inawezekana kupata siku hiyo hiyo.
Dakika tu wala sio muda mrefu.
Ni dakika tu kumbe. Sasa ngoja nikitoka hapa naweza nika nini alafu nitakujibu. Nitapitia hospitali.
Hello. Nzuri. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Hadi leo ni siku ya ngapi?
Ni mwezi nimemaliza.
Mwezi?
Nimemaliza mwezi mmoja. Leo tarehe 14 maana nilianza dawa tarehe 14.
Mwezi mmoja.
Ngoja niangalie niseme nilianza.
Na ugonjwa usema umekaa nao miaka mingapi?
18.
18.
Tarehe 14 nilianza mwezi wa sita.
Ah, okay.
Na kipimo cha kwanza ndio. Naam, salamu alaikum. Salama vipi hali? Nimefika.
Nivumilie kidogo, dakika chache hivi, 5 6. Halo. Salamu bwana, nipe kama dakika 5 hivi ndugu yangu afu tuzungumze.